Mtazamaji wa Global TV, hebu vuta picha. Bibi harusi ameshavaa shera, bwana harusi ameshapiga suti yake matata kabisa. Wameshaingia madhabahuni kanisani tayari kabisa kwa kufungishwa ndoa, halafu ghafla mtu anatokea na kuisambaratisha ndoa hiyo. Hakika hii ni aibu ya aina yake. Unajua, unaweza ukaona kama vile movie fulani vya Kinigeria, lakini hapana. Hivyo ndivyo ilivyomtokea mubashara bwana harusi mtarajiwa Elisha Mjuu kwa mkewe mtarajiwa Bettina Benson, ambao tayari walishaikanyaga madhabahu ya Bwana kwa ajili ya kufungishwa ndoa. Ghafla katokea mama mzazi wa bi harusi, huyu anaitwa Roda Mtakia, akasambaratisha ndoa hiyo papo hapo. Unajua, tukio hilo liliwaacha ndugu jamaa na marafiki wakiwa wameshapigwa na butwa. Lilitokea Jumamosi iliyopita katika kanisa la Kiinjilisti la Kilutheri Tanzania KKKT usharika wa Mbagala jijini Dar es Salaam. Iko hivi, inadaiwa wanandoa hao walipanga kufunga ndoa hiyo bila kumshirikisha mama huyo mzazi wa bi harusi, mkazi wa Mbagala jijini Dar es Salaam, ambapo ghafla walishtukia mama huyo ameshaibuka madhabahuni akiwa peku peku na kutamka kuwa ndoa hiyo isifungwe.
Sijamwona mshenga yoyote nyumbani kwangu. Kwa hiyo ndoa hii nilikuwa kipingamizi, mchungaji nimeongea naye hakuweza kunisikiliza. Mimi ndo mama yake, mimi mjua. Sijamwona mtu yoyote nyumbani kwangu. Kwa hiyo hii ndoa naweka kipingamizi, si ndoa halali. Mama aliyemzaa mimi hana taarifa yoyote, nimedharauliwa. Ndio maana niko mbele zenu hapa.
Chanzo chetu cha karibu sana kilieleza kwamba Bettina ambaye ndio bibi harusi alikuwa na mgogoro na mama yake ambao ulimfanya ahame nyumbani kwao, na akahama akaanza kujitegemea ni kuishi peke yake. Vuta ni kuvuta, hali ya hapa na pale, Bettina akawa amepata mchumba na kuona kwamba kufuata kanuni za kidini na kumheshimu Mungu, hebu tupande madhabahuni tufunge ndoa, akiwa na huyo mchumba wake. Chanzo chetu kiliendelea kutupa habari hiyo kwamba michongo yote ya harusi ilisukwa bila mama wa bibi harusi kujua kinachoendelea wala hata aliyepokea mahali ni nani. Sasa hapo ndipo timbwili lilipoanzia. Mama huyo akawa ameshapenyezwa habari kwamba ndoa hiyo inafungwa, ndipo alipotinga madhabahuni kisha kupaza sauti akimtaka mchungaji aliyetajwa kwa jina la Ngaleni alikuwa akifungisha ndoa hiyo kusitisha na kusema bi harusi huyo ni mwanae wa kumzaa, na yeye kama mama mzazi hajajulishwa ndoa hiyo wala hajasikia wala kuona barua ya posa wala mahali. Kufuatia sakata hilo, mwanahabari wetu ambaye alisikia fununu za kutaka kutokea tukio hilo, naye alifika kanisani na kulikuta likiendelea na kulishuhudia live katika hilo kanisa la KKKT.
Na ndugu wapendwa watazamaji wa Global TV Online, hapa tuko na mama ambaye amekuja leo kanisani hapa kuvamia katika harusi ya binti yake. Binti yake alikuwa akiolewa, lakini yeye hakujulishwa kabisa kama kuna ndoa inaendelea katika kanisa hili la KKKT Mbagala Zakhem jijini Dar es Salaam. Hebu mama atuelezee sakata la ndoa ya mwanawe ilikuwaje? Nitambulishe jina lako kwanza mama.
Mimi naitwa Roda Elias Mtakiawa, ni mwenyeji wa Mbagala Zakhem. Nimekuja kupinga ndoa ya binti yangu ambaye anaitwa Bettina Benson. Anataka kufunga ndoa bila idhini ya mama. Sijawahi kumwona mshenga nyumbani kwangu au kumwona mtu wa aina yoyote nyumbani kwangu. Nikaenda kwa mchungaji nikaongea naye. Nikapeleka pingamizi ya kukataa hiyo harusi batili. Mchungaji akaniambia siwezi kufungisha ndoa ya namna hiyo. Siku ya kwanza. Siku ya pili nikamfuata tena. Akaniambia pingamizi bado liko pale pale, siwezi kufungisha ndoa bila idhini ya mama. Akaniita tena mara ya tatu. Nikaenda tena pale, akaniambia yani kila nikienda maneno ni yale yale, abadilishi. Sana nashangaa leo tarehe 16 mida ya saa 10 anafungisha hiyo ndoa ambayo nimemwambia ndoa ina kipingamizi. Kwa hiyo ndoa imevunjwa.
Aha. Kwa hiyo mama, binti yako wakati anaolewa hujaletewa kama kuna vitu kama mkaja wa mama na vitu vingine vingine, hujaletewa kitu kama hicho?
Sijawahi kuona mshenga wala mtu yoyote nyumbani kwangu. Ina maana nimedharauliwa.
Okay. Sasa labda pengine una maamuzi gani katika ndoa hii?
Mimi ndoa hii nimeipinga, si ndoa sahihi. Ndoa ambayo mtu anafunga ndoa bila kumshirikisha mamake mzazi aliyemzaa. Sijawahi kuona ndoa ya namna hiyo.
Sasa ulijuaje labda pengine kama ndoa inafungwa leo kwenye kanisa la KKKT usharika wa Mbagala Zakhem?
Kuna mtu alinitumia message akaniambia mimi naitwa fulani, nakaa Mbagala Zakhem, Nina muda miezi mitatu nimenunua makrimu, masabuni, nishajisugua, nishasuka nywele zangu safi. Najiandaa kusimamia ndoa ya mwanao. Nataka yani we mama Beti ufe ukisikia mwanao anafunga ndoa. Kwa hiyo ndio hiyo mtu alinipa hiyo taarifa.
Lakini labda kuna mgogoro wote katika familia yako mpaka binti yako anataka kuolewa kisirisiri bila kufahamu?
Mgogoro sina mgogoro, ila yeye mwenyewe alipotoka nyumbani kwangu kwenda kwa mwanaume alinitoroka kuniaga. Ila zaidi ya hapo sina ugomvi naye.
Huyu binti ni kweli ulimlea wewe au pengine alilelewa na baba yake?
Mtoto huyu nimemzaa mimi mwenyewe. Baba aliyenizalisha huyu mtoto alinikataa. Mtoto nilipotoka hospitali ni kujifungua, akasema sikutaki kwa sababu umezaa mtoto ambaye siye. Yaani umezaa mtoto wa kike, mtoto siko tayari kabisa kabisa. Sina hata haja ya kununulia sukari wala sabuni, kwa kazi gani uliyoifanya? Kwa hiyo mimi mtoto huyu nimemlea mimi mwenyewe. Nimemlea mimi mwenyewe, nimemsomesha Uganda nikiwa nasaidiana na dada yangu mkubwa.
Ulimsomesha mpaka darasa la ngapi labda?
Amesoma mpaka form 4, baada ya kumaliza form 4 akaenda chuo cha kusomea Nathari.
Kwa hiyo sasa hivi anafanya shughuli gani huyu binti yako?
Yes, sasa hivi nasikia amejifungua. Kwa hiyo alikuwa maternity leave, alikuwa mapumziko nyumbani.
Binti huyu tangu akutoroke labda pengine ni muda gani mpaka hivi sasa?
Alinitoka tangu tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka jana.
Na ukumuona mpaka leo unaposikia kwamba anafunga ndoa kisirisiri hapa.
Anafunga ndoa kisirisiri.
Pole sana mama.
Asante.
Mama akawa kama vile ana blame hivi, analalamika analalamika. Baada ya ndoa hiyo kutibuliwa, mchungaji huyo alisitisha na kuwaomba wazee wa kanisa wakaongee na mama huyo kistaarabu ili awasamee maharusi hao wafunge ndoa takatifu kwa amani, furaha na baraka za wazazi. Hata hivyo, mama huyo alishindwa kuelewana na wazee hao wa kanisa. Mama kashikilia yani timbwili la moto kweli kweli, na hata alipotoka nje, mchungaji aliyekuwa akiwafungisha ndoa hakuweza kuelewana naye. Mama huyo alikuwa akilalamika kitendo cha mchungaji huyo kupokea shauri la pingamizi lake na kumwambia atalifanyia kazi, lakini matokeo yake akafungisha ndoa mwanaye kabla ya kuafikiana naye katika barua yake ya pingamizi. Lakini watu pia waliendelea kulalamika. Baadhi ya waumini waliokuwa katika eneo hilo walisikika wakiongea maneno mengi wakimlaumu mchungaji Ngaleni kwa kutaka kufungisha ndoa hiyo na kusema kama kulikuwa na mgogoro kati ya bi harusi na mama yake, basi alitakiwa kushughulikia hilo kwanza na ndipo afungishe ndoa, lakini si kama alivyofanya. Watu mbalimbali walikuwa wakilalamika nje ya kanisa, lakini pia ndani ya kanisa kuhusiana na mchungaji Ngaleni kufunga ndoa hii. Bana, hilo ndio timbwili au hicho ndicho kilichonuka katika kipengele kile cha kanisa la KKKT. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mtazamaji wa Global TV, it's me Given Mashishanga ambaye nimekuletea basi kafukunyuku haka. Zaidi tu nikukumbushe kwa info, story kali na updates tofauti tofauti kutoka Global TV Online. Usisahau kubonyeza neno lililoandikwa subscribe lililopo kwenye alama nyekundu. Moja kwa moja utakuwa mwanafamilia bora kabisa wa Global TV na Global Publishers. Na hapo utakuwa kwanza kupokea habari mbalimbali zinazoruka kupitia ulimwengu mzima kupitia Global TV Online. Nikusihi tu endelea kutazama Global TV kwa vipindi vingi vizuri vinavyoruka kupitia hapa. Bye bye, na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Like sina la ziada, but stay watch Global TV. Kwa habari za kitaifa, kimataifa, biashara, sanaa, burudani na michezo, usikose kutazama Global TV Online kila siku. Na kwa sasa Global TV ni mshirika wa Sauti ya Amerika VOA.